Ahlan wa sahlan, karibu sana mtazamaji wa Mashushu TV, the brand of East Africa. Ni siku nyingine tena mimi nawe tunakutana hapa kwa ajili ya kuzitizama habari mbalimbali za magazeti zilizoweza kupewa kipaumbele na kuandika kwenye zile kurasa za mbele za magazeti ya siku hii ya leo, ikiwa ni Novemba 8 mwaka 2023. Nikukaribisha nikwambie karibu sana huko sehemu salama zaidi ili kusudi uweze kusikia na kujifunza mengi ambayo yatakuwa yametokea siku hii ya leo kutoka kwenye magazeti juu ya meza yetu. Moja kwa moja nikukaribisha na nikwambie usisahau kubonyeza button ya subscribe kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi kutokea hapa. Mkononi mwangu ninalo gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti hili likizungumza michezo zaidi, ukurasa wa mbele kabisa likiwa na picha likimuonesha Robertinho pamoja na kocha msaidizi wa kikosi hicho ambao wameweza kupewa mkono kwa heri kupisha benchi jipya la ufundi ambalo nafikiri Simba iko kwenye process za kuajiri kocha mwingine. Mwanaspoti linaandika linasema kazi imeanza, Robertinho amwagwa, sita out, kocha mpya atoa dira. Yes, hilo ni gazeti la Mwanaspoti, lakini linasema Mwakinyo aibukia ulingoni Zanzibari, Sancho yatamkuta mengi Man United, Vin Junior kutumika kwa Mbappe, Davis anasema Aziz Ki tuliwashika Simba hapa, Gamondi amaliza sherehe Yanga, chama la wana kicheko tupu, Singida yaja na ugumu wa ligi. Yes, hilo ni gazeti la Mwanaspoti siku hii ya leo Novemba 8 likiwa limeandika hayo. Mengi zaidi unaweza kuyapata kwenye kurasa za ndani za magazeti ya siku hii ya leo. Unaweza ukapita huko ukapata nakala yako na kisha ukasoma zaidi kwenye kurasa za ndani. Na twende kwenye gazeti jingine la Wamachinga Sport. Wamachinga Sport, picha kubwa iliyotawala hapa ukurasa wa mbele ni ya kocha Robertinho akiwa na tabasamu kubwa kabisa, huku ikisindikizwa na maandishi mazito yakisema mkono wa Yanga ndio kwa heri ya Robertinho Simba Sport Club. Anasema Basata watoa pole kifo cha Patrick Case, bosi wa Town Classic Band. Basata watoa pole kifo cha Patrick Case, bosi wa Town Classic Band. Lakini pia Feitoto aipaisha Taifa Stars. Hilo ni gazeti la Wamachinga Sport likiandika hayo leo Novemba 8, 2023. Unaweza ukajipatia gazeti lako na kisha ukasoma zaidi kurasa za ndani za magazeti haya ya kimichezo leo hii yameandika kitu gani. Lakini gazeti la Mwanahabari michezo, Faisal Salum arejeshwa Taifa Stars kufuzu kombe la dunia. Lakini Simba yavunja mkataba na kocha Robertinho, Selemani Matola atapewa mikoba. Yes, ni habari ambayo iliweza kutangazwa siku ya jana, kuondoka kwa Robertinho basi kunamrudisha Matola kwenye kikosi hicho kama kocha msaidizi, huku Kadena akiwa kama kocha mkuu kwa muda, ambao Simba hivi sasa iko kwenye harakati za kutafuta kocha mwingine ambaye atakuja kurithi mikoba hiyo ya Robertinho mazima mazima. Hilo ni gazeti la Mwanahabari michezo likiwa limetandikia hayo kwa uzuri kabisa. Unaweza ukapata nakala yako na ukasoma zaidi kurasa za ndani ni kipi ambacho kimeweza kuandikwa huko. Na kamata gazeti la Habari Leo, michezo, Coastal versus Yanga ni leo pale Mkwakwani jijini Tanga, ambapo Dar es Salaam Young Africans wanakwenda kukutana na hawa jamaa wa Coastal Union. Na sijui itakuwa ni mechi aina gani, lakini najua itakuwa ni mechi ngumu na itakuwa ni mechi kali sana, kwa sababu Dar es Salaam Young Africans wanataka kuendeleza ushindi wao ambao waliishia siku ya Jumapili kwa kufunga bao 5. Sina imani kama wanategemea kushuka chini ya hapo ama kufungwa ama kupoteza tena mechi, lakini yote kwa yote kwenye soka ama kwenye mpira yanawezekana tu. Unaweza ukafungwa na timu ambayo hukutegemea kama inaweza kukufunga, licha kuwa uko kwenye ubora ambao ni wa hali ya juu. Yes, tutakuletea matokeo ya Coastal Union dhidi ya Yanga siku hii ya leo, kuweza kujua ni kitu gani ambacho kinajiri ama kinatokea kutokea pale jijini Tanga. Endelea kubaki na sisi kwa ajili ya taarifa hizo nyingi za kimichezo.
Na kamata gazeti la Majira, michezo na burudani, linasema kisa goli 5, timua Simba Sport ya anza. Kocha Robertinho apewa mkono kwa heri, viongozi wachezaji kikangoni. Lakini pia Manula Feitoto warejeshwa Taifa Stars. Coastal Union ya Yanga patachimbika leo pale Tanga. Yes, nafikiri itakuwa ni siku nzito sana kwa Dar es Salaam Young Africans kuendelea kuprove kuwa wao ni kikosi bora, na siku ya jana walikuwa tayari wameshafika pale Tanga na kuweza kufanya mazoezi, kuweka mwili sawa, mazoezi hapa na pale baada ya mechi nzito ya dabi ya Kariakoo Simba na Yanga. Leo hii Coastal Union wanakwenda kukutana na timu hii ambayo imemfunga mtu goli 5 kama kasimama. Sijui itakuwaje, lakini sisi tutakuwepo na tutakuletea kile ambacho kitakuwa kinajiri. Na moja kwa moja na kamata gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi likiwa limepambwa na picha mbalimbali, lakini pia likisindikizwa na habari ambazo zimeandikwa kwenye maandishi makubwa zaidi. Gazeti la Mwananchi linasema hali mbaya ya usafiri wa treni Dar, LATRA yatoa onyo, lakini pia wabunge waje na mbinu mpya kuzuia upigaji fedha za umma. Dedi Igunga vigogo 8 kizimbani. Shimvi woga uliua uhuru wa wasomi, lakini sababu kasi ya kuzaliana kupungua. Hii hapa unaweza ukaingia ukasoma hapo ukajua ni kwa nini hivi sasa watu ni kama vile wamepunguza spidi ya kujaza dunia ama kuzaliana. Basi yote hayo yameandikwa kwenye gazeti hili la Mwananchi. Unaweza ukakamata nakala yako na utasoma mengi zaidi ambayo yameandikwa huko kwenye gazeti hili la Mwananchi leo Novemba 8, 2023. Na kamata gazeti la Habari Leo linasema, gazeti hili la kila siku hili linasema Israeli yaahidi kutafuta Watanzania waliopotea, lakini pia uzalishaji nafaka waongezeka kwa asilimia 26.2. Anasema wabunge waja na mbinu kukuza mapato. Inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini askari fata wajeruhi, naibu waziri atoa kauli. EWURA yaitisha mkutano kujadili gesi ya magari. Da yaanika mikakati kuboresha usafiri. Chalamila mabinti wanaletwa Dar kutumikishwa, lakini Lema matatani tuhuma za uchochezi. Ila ni gazeti la Habari Leo likiwa linaandika hayo. Unaweza ukapata nakala yako na ukasoma zaidi magazeti haya ni kipi ambacho kimeweza kuandikwa kwenye kurasa za ndani siku hii ya leo. Lakini pia gazeti la Machinga sauti ya wanyonge linasema mageuzi mapya sekta ya anga. Nasema nishati mbadala ifikapo 2026. Naibu waziri nishati asimamia imara maelekezo ya Rais Samia kumaliza changamoto ya umeme nchini. Afanya mazungumzo na kampuni ya Mufindi Paper Mills wenye nia ya kuzalisha umeme kwa kutumia mabaki ya miwa. Lakini ifikapo mwaka 2026 wanatarajiwa kuzalisha umeme kiasi cha megawati 24 mpaka 60 na kuingizwa katika gridi ya taifa. Lakini kamati ya Majaliwa yalipuka watumishi 11 mahakamani kwa ubadhirifu. Sawa, hilo ni gazeti la Machinga likiwa linaandika hayo, lakini ninalo gazeti pia la Mwanahabari, gazeti bora likisema mama ntilie mteja wake wakutwa wamefariki wakiwa watupu. Hii ni habari ambayo siku ya jana kama ulifuatilia bila shaka utakuwa uliona, ni kule Iringa ambapo walikutwa kwenye eneo la mgahawa wakiwa ndani wamefariki, lakini pia cha ajabu zaidi wakiwa watupu. Yes, moto umeanza kuwaka kwa wabadhirifu, lakini Bashungwa wahandisi wajengewe uwezo. Huduma za afya uzazi mama na mtoto kuboreshwa. Mabaki ya miwa kutumika kuzalisha umeme ifikapo mwaka 2026. Naam, huo ni uchambuzi wa magazeti siku hii ya leo ikiwa ni Novemba 8 mwaka 2023. Nikukaribisha nikwambie karibu sana, uendelee kuwa karibu na sisi kwa ajili ya kujipatia taarifa mbalimbali ambazo tutakuwa tunazileta kutokea hapa Mashwishwi TV. Na kama bado huja subscribe unaweza ukafanya hivyo hivi sasa ili kusudi uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu zote.
Kila mara tapokuwa tunazisogeza hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kila ambacho wewe unastahili kukipata kila siku iendayo kwa Mungu. Endelea kubaki na sisi kwa ajili ya taarifa hizi nyingi nyingi zaidi.